Namshukuru Mungu kwamba nilipata bahati ya kuangalia ule mwenendo mzima wa Yanga, nikaona umoto wa mbele mimi nitakuwa siuwezi. Unajua kwa sababu niona moto gani?
Mm. Mm.
Sijawahi kuona timu duniani wakatoka mikoa yote kuja kuwachangia kama Diamond Jubilee pale.
Mm.
Alafu nikajua kabisa hawa watataka ubingwa mwaka huu. Na watataka si mashindano ya nje wafike mbali.
Mm. Mm.
Nikaambia hapo kikosa tutatukana wazazi wetu, tukakutwa na mawe. Mimi nikamuuliza mwenyekiti. Chanzo mimi nianza kumuuliza mwenyekiti huyu wa Yanga Msora.
Mm.
Mwenyekiti, nataka kujua kitu kimoja. Kwani hapa sisi wakati wewe hujakuja Manji alikuwa mahakamani na huyu makamu mwenyekiti Sanga naye alijiuzuru, kaletoa mapanga na mashoka akamwe kaja nini kaacha uongozi Yanga.
Mm.
Sisi tunadai hapa miezi 7.
Mm.
Je, tutafanyaje jinsi tupate hela zetu? Mwenyekiti akasema tunafanya hivi, wale wachezaji tutakaowaacha watapata haki zao mapema, na wale watakuwa wamebaki tutawapa kidogo kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikamwambia basi chairman, kama hivyo basi katika wale watu na mimi nimo.
Ukamwambia na mimi nimo ili upate mapema sasa.
Wale watu nipate mapema. Akaambia umelizika? Akanuza mara tatu, nimelizika. Umelizika? Nimelizika. Akaambia basi wewe nawe katika utaachwa, wewe utaachwa, alafu tutatoa kwenye vyombo vya habari. Kweli mimi na gazeti mpaka leo nimehifadhi.
Mm.
Mwenyekiti akasema kwamba Pondamali ameomba mwenyewe ajiuzuru, tunaheshimu maamuzi yake. Hilo gazeti nimehifadhi mpaka leo kwa sababu mtu akipinga katika mtu yote, mimi sina barua niliandikiwa na mwenyekiti tumekufukuza, hakuna.
Uliamua baada ya makubaliano.
Niliamua mimi niondoke mapema. Ndio watu watakuja kukuta kwamba okay.
Okay. Okay. Una mtazamo gani kubadilishwa kwa benchi la Yanga hivi sasa?
Mimi mtazamo wangu naona walivyochukua maamuzi yale ya kubadilisha bench kusudi labda wapige mpira mwingi, kwamba inategemea na wachezaji wanaweza kukamata kivipi mafunzo kwa muda mfupi kwa mwalimu mpya.
Mm. Mm.
Unajua mwalimu ana kila anayekuja ana falsafa zake. Huyu labda anakuja anataka saidia mshambulie hivi, huyu mshambulie hivi. Sasa kwa hiyo mwalimu wa sasa hivi anataka sana kudominate. Watu kila mtu waukatae aka wanaokataa ule uwanjani.
Pasi nyingi wana.
Lakini pasi nyingi zina malengo yake. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi ndo nishai kukaa na Hans.
Mm.
Hans ndo Mkwasa kashai kukaa naye.
Alishafanya naye kazi na wewe ukiwa goalkeeper, kocha wa makipa
Nishai kufanya naye kazi. Nilikuwa pale kama kocha makipa. Najua Hans alikuwa anashambulia kapita katika zile flank pembeni.
pembeni.
Wings zote haziruhusiwi kupiga cross. Sasa hivi naona wings zinapiga cross.
Mm.
Hans alikuwa anakataza wings zipige cross. Tuingie kati tukamate midfield za maadui katikati, kwa sababu kama tunacheza 3-5-2 basi tuna watu watano katikati, watu wawili mbele.
Mm.
Lakini watu wawili mbele walikuwa wakae line moja mbele.
Mm.
Wanakaa moja mbele, moja nyuma.
Nyuma.
Huyu akiendelea kwenda kukaba pembeni, huyu anangojea pasi ya mwisho itakuja, endelee kusudi hawezi mtu mmoja tu azunguke peke yake, itakuwa ngumu.
Kwa hiyo una shaka na mabadiliko ya benchi la ufundi?
Na mimi shaka sina kwa sababu mwalimu Mkwasa sio mbaya, ila shaka nayo moja kwamba atacheza kwa mashindikizo, kwamba lazima timu ifanye vizuri.
Mm.
Mimi mpira duniani sijawahi kuona namna hiyo.
Mpira wa shinikizo kwamba lazima afanye vizuri, vinginevyo hatukuelewi.
Lazima timu ibadilike, bila hivyo bwana tutafuta shati lako na mlango kutokea. Mpira sijawahi kuona namna hiyo. Ndio, lakini kwa ualimu mzuri, na kwa sababu yule ni instructor, ni mwalimu wa walimu.
Mm.
Ina maana kwamba alishasomea kozi ya kufundisha walimu.
Eh.
Sasa kama yule, unaona yeye kama hata Sunday Kayuni, kina Madadi, wale ni walimu wa walimu.
Mm.
Kwa hivyo naamini kabisa kwamba baada ya material ya kawaida wanayo ya ziada.
Mm.
Ile sasa atakuwa na wakati mgumu kwamba lazima timu ishinde mechi zote. Katika football hakuna kitu kama hicho.